Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 5. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana amemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wake Mordekai. Haleluya. Tumesoma kitabu cha Esta hicho ambapo na somo linaitwa nguvu ya mwanamke. Ukianza kusoma kabisa kitabu cha Esta mwanzoni kabisa, utaona ya kwamba Esta alikuwa kati ya wanawake ambao alipata kibali mbele za mfalme na akapata kibali cha kuwa mke wa mfalme. Lakini haikuishia hapo. Ni nini maana ya somo la nguvu ya mwanamke? Nadhani utanielewa tunavyoendelea. Siwezi nikakuelezea kitabu chote cha Esta ukakielewa, lakini ni vema zaidi ukasoma kuanzia Esta sura ya kwanza na kuendelea, utaelewa hiki ninachokizungumzia. Hapa ninachozungumzia zaidi ni nguvu ya mwanamke. Mordekai alikuwa ni mjomba wake na Esta. Lakini pale katika nyumba ya mfalme kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Hamani. Ni kisa kirefu sana, unaweza ukafuatilia hapo ukasoma, lakini nini ambacho nataka ukielewe hapa? Ya kwamba huyu Mordekai alikuwa ni mjomba wake na Esta. Alikuwa akizunguka pale kuangalia ndugu yake, kuangalia mtoto wake Esta akiendeleaje pale katika nyumba ya mfalme. Lakini kulikuwa na watu wakawa wanapeleka habari kwamba kuna mtu mmoja ambaye hafanyi kama ulivyoagiza, maana Hamani alikuwa ametangaza kwamba watu wamsujudie yeye, lakini Mordekai alikuwa hataki kufanya kitu hicho. Kwa hiyo akapeleka habari kwa Hamani kwamba kuna mtu mmoja ambaye hataki kusujudia wala kutii amri yako. Ndipo tunaona hapo kuanzia mstari wa 5. Hamani akaghadhabika sana na mengi yalifuatia hapo, lakini kubwa zaidi alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote. Ni nini nguvu ya mwanamke? Ukisoma zaidi utaona ya kwamba baadaye ilitolewa amri ya kuwaua Wayahudi wote. Lakini huyu Mordekai ambaye ni mjomba wake na Esta, alipoona mambo yamekuwa magumu, sasa afanye nini? Aliona yuko mwanamke mmoja ambaye anaweza kusimama na Mungu akamtumia kuwatetea Wayahudi wote. Ndipo tunaona katika kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 14, nayo inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake kufanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Esta ile sura ya 7 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme ukiona vema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe.
na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasira ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Ndipo ukiendelea kusoma utaona kabisa huyu Hamani alikuwa ameandaa mti mkubwa kwa ajili ya kutundikwa Mordekai. Alipoitwa kwenye karamu na Malkia Esther pamoja na mfalme, alikwenda akiwa anajua kabisa ameitiwa labda kitu chema na kizuri. Hakujua kwamba mambo yanakwenda kubadilika. Ni nini hasa? Ukitaka kufahamu zaidi, ndio maana nakwambia soma kitabu cha Esther chote, utafahamu ni nini kinachozungumzwa hapa. Hili ni somo linaloitwa nguvu ya mwanamke. Tunaona kabisa pale kwenye sura ya 8 mstari wa 7, Hamani ameisha tundikwa kwenye mti. Mambo yamebadilika. Yamebadilika kwa sababu gani? Nguvu ya mwanamke. Ni nini ninachotaka kueleza? Haleluya. Mordekai alipoona mambo yamekuwa magumu, akaona wapi niende nikimbilie, wapi nikamwambie, nikamweleze nani jambo hili, nikamwambie nani? Akaona akamwambie mwanamke Esther, na mambo yakabadilika. Hamani alikuwa ameandaa jambo baya kwa Wayahudi wote, alikuwa ameandaa jambo baya kwa Mordekai na watu wote Wayahudi katika eneo lile, wauawe, waangamizwe. Mordekai atundikwe kwenye mti, lakini tunaona kwamba mti aliyokuwa ameuandaa Hamani akatundikwa yeye, aliyokuwa ameuandaa kwa ajili ya Mordekai akatundikwa yeye, na Mordekai akapandishwa cheo. Nguvu ya mwanamke ni nini? Leo hii wako wanawake wengi hawajatambua nguvu yao iko vipi mbele ya Mungu, hawajatambua thamani yao iko vipi mbele za Mungu. Huyu Esther aliamulisha watu waombe. Huyu Esther aliamulisha watu wavae magunia waomboleze kwa ajili yake na kwa ajili ya jambo hili libadilike. Hakunyamaza. Na watu wakavaa mavazi ya magunia wakaomboleza, wakaomba kwa ajili yake na kwa ajili ya jambo hilo. Na tunaona kabisa jambo lile lilokuwa likiombewa ili mambo yabadilike yakabadilika. Je, mwanamke, unaweza kuamrisha familia yako iombe kwa ajili ya jambo fulani ili libadilike? Au je, mwanamke, unaweza kuamrisha familia yako iombe kwa ajili ya kanisa fulani ambalo limekengeuka libadilike? Au je, mwanamke, unaweza kuamrisha kanisa lako au wamama wenzako muombe kwa ajili ya taifa? Ukitambua ya kwamba mwanamke unayo thamani kubwa mbele za Mungu, ni wajibu wako kubadilika na kujua kwamba wewe unayo dhamana ya kuambia watu waombe, watu wamtafute Mungu ili jambo fulani libadilike, si kulaumu. Umeona familia ya mwenzako inaangamia, umeona ukoo wa mwenzako unaangamia, umeona taifa la wenzako linaangamia, omba ili mambo yabadilike. Esther angeanza kulalamika, oh, tunakufa sasa, sasa inakuwaje, sasa tutafanya nini? Wangekufa kweli, wangeangamia kweli Wayahudi. Lakini alitambua thamani yake. Sasa mwanamke wa leo akiona mwanamke mwenzake anateseka, yani ndo kwanza anasema he, sasa mwache akome, maana alikuwa analinga. Ole ukamwambia mwanamke kwamba mimi nasumbuka, mimi nalala na njaa, nateseka, baba fulani haachi pesa ya kutosha, matumizi yamekuwa makubwa.
Ninapitia shida jamani, hata sijui nitafanya nini. Yaani ile umeinua mguu tu, anapiga simu kwa rafiki yake na kwambia fulani sasa hivi, mama fulani sasa hivi. Mungu anampitisha, maana alikuwa analinga sana. Mwanamke, hilo sio jukumu lako. Mwanamke, hiyo si kazi yako. Kazi yako ukiona jambo limeharibika, jambo limebadilika, sihi wenzako, si familia yako, si kanisa lako, muombe. Leo hii watu wanaogopa hata kushirikishana changamoto, kushirikishana mambo wanayokutana nayo kwenye familia zao. Anaogopa kumshirikisha mwanamke, maana akishirikishwa tu kageuka ripota wa habari. Atatafuta vocha iko wapi, hata atakopa. Nipige tafu, atakopa tu ili kwamba afikishe habari kwa rafiki yake. Si wajibu wako mwanamke. Wajibu wako ni kuomba, ni kugeuza mambo. Nitaangalia kitabu cha Esta hiki katika somo hili la mwanamke, hii sehemu ya kwanza. Esta, si kwamba walikuwa hawapo wanaume wengine katika Wayahudi, walikuwepo, lakini wote walitii amri ya Esta, wakaomba, wakavaa magunia, wakaomboleza. Kumbe mwanamke, unayo thamani kubwa mbele za Mungu na unayo thamani kubwa mbele za watu ya kusihi watu waombe na wakaelewa. Sio mwanamke umeletewa jambo basi umelibeba kama bendera, kutafuta ni wapi ulipeleke. Mwanamke, ukisimama kwenye zamu yako kwa ajili ya kanisa lako, kanisa litabadilika. Mwanamke, ukisimama kikamilifu kwa ajili ya familia yako, familia yako itabadilika. Ukisimama kwa ajili ya taifa na nchi yako, nchi itabadilika, hata mataifa mengine yatabadilika, lakini tu ukijitambua. Nilimwambiaga mwanamke siku moja jambo langu, nikasikia huku na huko likienea. Nikasema siku moja nikija kupata kibali nitakuja kufundisha somo la nguvu ya mwanamke. Na wakati huo nikiwa ni mdogo kabisa. Na leo hii nimepata kibali cha kusema na Watanzania na wasio wa Tanzania kupitia somo hili la nguvu ya mwanamke. Na hii ni sehemu ya kwanza tu. Na ikiwa wewe ni mwanaume, basi usiache kumjuza ndugu yako, mke wako, jamaa yako kwamba kuna somo zuri la nguvu ya mwanamke. Ni nini kitaendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya somo hili, na Mungu akubariki. Mimi ni Madam Regina.